Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nje na kazi yako ya ubunge ku provide something kwa jamii na nini, wewe ulikuwa ni mwanamuziki mzuri sana, mmefanya game ya Bongo Flava for the long time, umefanya vizuri sana, lakini this time around kumekuwa na tofauti kidogo. This time muziki unahitaji sana drama na sio kazi. Unahisi tufanye nini ili tufikie zile levels kama za zamani? Mlikuwa mnafanya muziki lakini pasipokuwa na drama na nini na mambo yanaenda.
Mimi siamini kwamba muziki unataka drama sana. Na muziki wa Swahili inategemea si wewe unasikiliza vipi, lakini mimi naamini muziki unajibeba wenyewe. Na vitu vya kuongezea ongezea kwenye muziki ili muziki usikilizwe na muziki uangaliwe viko, kusema ukweli, lakini mimi naamini kwenye muziki usio na madrama. Na wakati haubaki hapo hapo ulipo. Pengine kizazi kinachofuata baada ya hiki cha muziki kitakuwa na kitu kingine kinachofanyika ili kuvutia watu kusikiliza muziki wao. Sina complain, it is what it is. Waache watu wafanye wanavyojisikia wao, ili mradi hawajavunja sheria za nchi na wanapata nafasi ya kusikilizwa.
Sawa. Hivi karibuni kutakuwa na wimbi la nyimbo ikichezwa redioni, msanii husika anapaswa alipwe pesa zake. So hii imekuja tofauti kwa wasanii ambao ni underground. Wanadai kwamba itakuwa ni ngumu sana wao kupata platform za kuweza kusikika na nini. Watakuwa wanalipwa wasanii ambao tayari washafika sehemu ambazo washafika kama kina Harmonize, kina Diamond, nyinyi, kina Professor na nini. Hii hapa bungeni hii hapa tujai kuongea labda the way jinsi ya kuwasaidia hawa watu au jinsi ya kuweka utaratibu mzuri.
Nafikiri labda ukaisikia, mimi ni mmoja wa watu waliokuwa wanaipigania hii kitu itokee hivi. Hii sheria ni ya mwaka 99, sheria hatimiliki na hakishiriki. Sheria iko na inataka wasanii walipwe kutokana na kazi zao kulipwa, kuchezwa kwenye vyombo vya habari. Sheria pia inataka kazi za sanaa zilipiwe license zinapotumika katika maeneo ya public. Hii ndo haijaanza kufanyiwa kazi kwenye mabaa, kwenye mabasi, kwenye restaurants, mahoteli haya, sijui zikipigwa disco, kote zinatakiwa zilipiwe ujue. Na hatuwezi kusema eti tusiwalipe wasanii ambao nyimbo zao zinachezwa ili tuwainue wasanii walioko chini. Moja ni kwamba kwanza tunatengeneza loophole ya maana yake watu wanaomiliki vyombo vya habari wao ndio wafaidike na kazi za wasanii na sio wasanii wenyewe. Huwezi kuacha kumlipa Diamond, huwezi kuacha kumlipa Alikiba sasa hivi na Harmonize eti kwa sababu hutaki ili uwapromote walioko chini, na wao wakipanda huwalipi nao ili uwapromote walioko chini yao. Na yani haiwezekani iwe hivyo. Ifike mahali ni kwamba haki ya watu lazima ipatikane. Sijui kama wewe unawajua wasanii kama ninavyowajua mimi, najua hali za kiuchumi za wasanii wa nchi hii. Tufike mahali tuone huruma. Kama utaratibu unataka wasanii walipwe ili tuweze kurekebisha hali zao za kiuchumi, wasanii walipwe. Tutafigure out namna ya kuhakikisha wasanii wachanga wanapigwa redioni, wanaonekana kwenye TV, tutavuka daraja hilo tukilifikia. Lakini sasa hivi kwanza wasanii waanze kulipwa kwanza.
Wewe ni mtu wa
Okay, sawa mheshimiwa, kuna hayo masuala ambayo mnajadili bungeni mara nyingi sana waga inakuwaga ni mjadala tu, lakini mwisho wa siku hatima yake tunakuwa inachukua muda mrefu sana. Wewe unavyofikiri kwa upande wako kwa hili swala, hatima yake itakuwa ni nini?
Wasanii wameshaanza kulipwa. COSOTA wameshaanza kulipwa, wameshaanza kukusanya mirabaha na wameshaanza. Mimi nimepigiwa simu mwenyewe. Nikaambiwa kwanza sijatoa wimbo mwaka mmoja na nusu na nimeambiwa kuna hela zangu kule COSOTA. Napata picha hao ambao wametoa nyimbo 4 5 hapa katikati wana hela kiasi gani.
Sawa,
So nafikiri idea kwamba hivi vitu vinaongelewa tu vinaachwa vining'inie imepitwa kidogo dada.
Turejee kwa swali la kaka hapo kuhusiana na underground. Mara nyingi sana katika kwenye masuala kama haya waga napata shida sana. Vipi kwa mtazamo wako mtawasaidia vipi
Kwenye aspect ipi?
underground ambao sasa hivi wametoa nyimbo labda ina miezi 5 6, utaratibu wake ukoje wa kulipa wao kama underground?
Kila dada, unajua utaratibu wa kulipa unavyofanyika. Kila msanii anasajili kazi zake COSOTA. COSOTA inafanya utaratibu wa kuhesabu wimbo wa nani umepigwa mara ngapi kwenye vyombo vyote Vya habari. Kwa hiyo haijalishi msanii ametoa wimbo leo, ametoa wimbo jana. Ukipigwa mara moja kuna chake kinaingia. Kwa hiyo hata kama mtu ametoa wimbo miezi 5 iliyopita, na yeye ana haki ya kulipwa kama ambaye alitoa wimbo mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo watu wote wanalipwa underground. Wakati mwingine tena kuna raha ya kuwa underground kwenye hivi vitu. Mimi wakati niko underground tulikuwa tunalipwa, lakini underground wa sasa akihakikisha amefanya dude zuri na likalia, definitely kuna chake anakiokota bila hata kupiga show. Kuna watu wengi ambao wamefanya mziki mkubwa, wamehangaika sana na hizi kazi na hali zao za kiuchumi ni mbaya mno dada. Yaani ni lazima tufike mahali tuwasaidie wazee wetu. Kwa mfano wanaofanya mziki wa dansi, ukitaka kujua hali zao za kiuchumi unaona huruma. Hiki kitu hatukipiganii kwa sababu yetu binafsi. Mimi mwenyewe kwanza nakaa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu hata sijatoa ngoma yoyote. Kwa hiyo sitegemei nitapata mahela mengi kama kina Harmonize sasa hivi ambao wanatoa nyimbo kila kukicha. Kwa hivyo tunafanya kwa ajili ya wengine, vizazi vinavyofuata. Na napata picha toka mwaka 99, kama sheria ingekuwa imeanza kufanya kazi, mimi ningekuwa na imepata hela kiasi gani kwa ngoma zilivyokuwa zinalia. Lakini it is what it is. Nafikiri ifike mahali kwamba kuna watu wafanye kwa ajili ya watu wengine. Na mimi ndio najiweka kwenye position hiyo.
Sawa, kwa kumaliza, comment yako kuhusiana na Jackie pamoja na Richi. Tunasema tunafahamu ana mtoto na wewe unasema unamfahamu vizuri Richi. Comment yako yoyote kwenye maisha yao kwa sasa hivi tunaona ni baba na mama, na hivyo unaweza ukawashauri nini?
Sijaelewa swali lako.
Yaani ushauri wowote ulionao kwa Jackie pamoja na Richi, kwa sababu kuna maneno mengi. Wao wengine wanaamini kwamba
Nimemwona Jackie hapa na nimeona shemeji kaja kumsaidia kaka kwenye shughuli hii, ambacho ni kitu kizuri. Ukipata mwenza ambaye anasupport mpaka mapambano yako ya kila siku, inaonyesha kwamba pengine kuna uwezekano mkaenda mbali zaidi. Mapenzi hayaishii tu kwenye kulea watoto na kupiga picha pamoja na kufanya nini, pamoja na kusapotiana kwenye masuala ya kiuchumi kama hivi. Niwaombee Mungu tu wafike mbali zaidi ya walipo sasa hivi, na naamini wote mioyo yao iko safi, wana lengo hilo kwa pamoja.
Sawa.
Mheshimiwa, tumalizie na hili hapa.
Tutarajie kazi mheshimiwa.
Kwako wewe mwanamuziki mkubwa, unampima kuwa nominated kwenye tuzo, unampima kusikika redioni ama kuzungumziwa zaidi views?
Au views.
Ni namna gani kwako ambavyo unampima huyu kwamba ni msanii mkubwa?
Hakuna namna moja ya kupima msanii mkubwa kusema kweli. Vitu vyote vinachanganyika na vinaleta picha ya msanii mkubwa. Kwa hivyo wakati mwingine views, yani unaweza kwa wimbo kama sijausikia sana, lakini views zake nyingi, manake watu wengi zaidi wameuangalia. Au wimbo views zake chache, lakini kila ukipita mtaani unasikia. Kwa hiyo unaweza kutumia namna tofauti za kujua wimbo, ukubwa wa wimbo, ukubwa wa msanii na vitu vya namna hiyo. Hakuna namna moja kusema ukweli. Na hakuna vipimo, yani mziki sio kama riadha kwamba watu watakimbia utaona Usain Bolt ndo kamaliza wa kwanza.
Zungumzie.
Kila mtu anakuwa na maoni yake binafsi. Mimi naweza kusema fulani mkali, wewe ukasema huyo mtu wako unamsema wa kawaida tu hana lolote. Vitu vya namna hiyo, yes.
Sawa, mi bado niko pale pale. This time around Tanzania yetu hii hapa. Game imekuwa ikiendeshwa na pande mbili tofauti au pande tatu, yani kunakuwa na utimu kwamba huu timu fulani, huu timu fulani, hao wanafanya vizuri, hao hawafanyi vizuri na nini. Hao ndio wamekuwa wakicompete kwenye game yetu ya Bongo Flava. Hiyo zamani haikuwepo. Wewe ni mtu wa
Haijawahi kuacha kuwepo. Labda wewe utakuwa mgeni.
Labda kulikuwa na utofauti na sasa.
TMK
TMK na Isco haijawahi kuacha kuwepo.
Ila sasa hivi imekuja hadi kwenye media.
Na mimi sijui kama nisikilize vizuri. Mimi sitaki ife. Kwa sababu ndo inapeleka umziki. Yaani mtu yote ikienda personal, kama ikienda watu wanatafutana kwa mapanga, sasa watu wanafanya nini huko, ndo hatutaki iende huko. Lakini huu upinzani wake mziki huu uache uwepo kaka. Yaani ndo hasa unaotupelekea huu mziki.
Vipi kuhusu kwenye media? This time tena kumekuwa na media ambazo zinacheza nyimbo za wasanii fulani, lakini pia kuna media fulani ambazo
Haijawahi kuacha kutokea na yenyewe hiyo. Yaani tulishawahi kupigwa marufuku, nyimbo zetu hazijasikika miaka miwili kwenye baadhi ya redio. Kuna redio nyingine zinambeba msanii huyu. Yote hiyo iko kwa pamoja kwamba ndo shughuli yenyewe ya mziki, lazima kuwe na mamishemishe humu ndani. Wewe yale wala usicomplain, hivyo hivyo ndo mziki wenyewe unavyotaka.
Mheshimiwa, tutarajie kazi labda hivi karibuni,
Swali lako nililisikia nikakataa kulijibu dada, sitaki.
ama piano labda kama wasanii wengine wanavyo trend.
Ha. We dada, mi hardcore rapper ujue.
Labda kwa kumalizia mheshimiwa,
Siwezi kufanya. Kwanza Roma amesema kwamba hizi ya mapiano tumalizane nayo miezi miwili hii, alafu tuanze tumalize, wapewe nafasi miezi miwili.
Tunawapa nafasi kwanza.
Tumalizane nao, lakini mziki huwezi kuuzuia, unakwenda unakotaka wenyewe.
Mheshimiwa, swali la mwisho.
Okay, sawa.
Mheshimiwa, kwa
Kuna
Na
kumalizia, juzi tumemwona Rayvanny akiperform katika stage kubwa ya MTV EMA. Wewe kama legend unaiona wapi game ya muziki?
tumeshafika mahali sasa ambapo una msanii wa Kitanzania anaweza kuperform kwenye majukwaa ya dunia. Manake sasa hivi sio kufake tena. Nimpe pongezi Rayvanny, ile ni kubwa mno. Na ndio hasa kama kuna mtu alikuwa anaupenda mziki wa Kitanzania, kama kuna mtu ana mapenzi nao wa kweli, na kama ni mtu anautakia mema mziki huu, huko ndo mahali ambapo wasanii wetu walitakiwa kwenda muda mrefu tu uliopita. Madam tumefika huko, naamini hata kuwa wa mwisho yeye, na nimpongeze kwa kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kuperform kwenye majukwaa makubwa ya kidunia namna hiyo.
Okay, tulipitia leo kwenye Insta story ya Marioo akazungumzia kidogo kuhusiana na wasanii wa nje hata wachanga, especially alilenga wasanii wa Nigeria wanachukuliwa ukubwa sana.
Mjue mmeibadilisha hii interview imekuwa ya mziki nyinyi.
Ano, kwa sababu we ni moja kati ya watu ambao upo kwenye game muda
Sawa sawa, tuendelee.
He the legend, yeah.
mrefu sana, umenielewa eh? Sasa ukiangalia ile Marioo the way alivyoiput ni kwamba wasanii wakubwa hawawapi heshima wasanii wadogo ambao design wanaonekana wana uwezo mkubwa kama the way ambavyo wasanii wa Nigeria walivyo.
Pia support.
Utakumbuka, nakupa fact kidogo, utakumbuka hata kina Joy Boy walivyokuja, kina Wood walivyokuja, the way ambavyo walivyokuwa wanapewa ukubwa design kama ni wasanii fulani hivi ambao hawajawahi kutokea, wakati kuna wasanii ndani wanafanya vizuri kabisa, especially mtu kama Marioo hawapewi collab na wasanii wakubwa. Akalizungumzia hilo swala kwa yeye. Inakuwa vipi kwa wasanii wakubwa mnashindwa kuwapa heshima wasanii wadogo na tukawa tuna wasanii wengi kwenye game yetu na tukaonekana kama wa Nigeria the way jinsi walivyo?
Sijui anazungumziwa nani kwa sababu mimi nina wimbo na Marioo ndani.
Kaizungumzia in general ma legend.
Nafikiri watu hakukuwa hakuna mawasiliano ya kutosha. Sio kila mtu lazima afanye wimbo na kila mtu.
Sure.
Kila mtu ana mipango yake kwenye mziki huu. Lakini kwa ukubwa wa Marioo, hamna mtu anatengeneza hits kama Marioo nchi hii sasa hivi. Kuna wasanii wamemzidi ukubwa, lakini kwa hits Marioo ndo ambaye amekuwa anatengeneza hits kubwa. Umesikia hii ya mwisho Bia Tamu, kabla ya hiyo Mama Amina, nyimbo kubwa kabisa. Hakuna msanii yoyote mwenye akili timamu nchi hii anaweza kukataa kufanya wimbo na Marioo sasa hivi. Lakini pia kuhusiana na wasanii wakubwa kufanya wimbo na wasanii wadogo, wala sio sidhani kama ni tatizo. Mimi nimeshawahi kufanya nyimbo na watu hata kuwaona nilikuwa sijawahi kuwaona kina Dulaya. Lakini kila mtu ana mipango yake, na wakati mwingine ule ukubwa unatengenezwa, zile brand zinatengenezwa. Kila mtu akisikika kila siku ameshafika mahali fulani, akasikika anaenda kufanya nyimbo huku chini kila siku, inamzoesha kwa watu, inampunguzia ule ukubwa wake na inamvuta chini. Kwa hiyo ni mipango tu, na sifikiri kama kuna haja ya malalamiko. Kila mtu anaweza kufanya mziki wake, itakapofika wakati wa kufanya featuring na fulani, watu watafanya.
Okay. Nashukuru sana kwa time yako.
Hamna neno.